Fair hearing.
Kundi la pili la wanafunzi kutoka Uasin Gishu limeondoka nchini kuelekea Finland kwa masomo baada ya kipindi cha vuta nikuvute baina ya wazazi na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Takriban wanafunzi 24 waliondoka usiku wa kuamkia leo, huku serikali ya kaunti hiyo ikiashiria matumaini kwamba wanafunzi wote waliokuwa wamesajiliwa watawezeshwa kupata masomo nchini Ufini licha ya changamoto zilizoshuhudiwa awali.
Tuna watoto ambao wataenda leo, wanaingia ndege 23 students ambao wanaenda. Wale wengine walitangulia na wakafuata wengine 44 walienda. Kuna wengine ya university moja inaitwa Kratia walienda juzi juzi.
We are so grateful kama wazazi kwa sababu hii safari tumetoka mbali, na kwa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu safari imetimia.
Na nimeshukuru sana kuona dada yangu ameenda nursing na nimefurahia sana. Hiyo ndio ilikuwa jambo tulikuwa tunangojea, na sasa hii tumeshukuru Mola sana sana.
So as leaders, we don't have any doubt with our leadership. The first leadership did their part. Also, the second leadership, they are doing their part. And we are also trusting because we have even seen people have started coming again.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.